Usisahau kusubscribe. Hii ni Rechron TV.
Ili kupata video zetu kwa urahisi, gusa neno subscribe hapo chini, kisha gusa alama kengele itakayotokea. Itatokea vitufe vitatu, gusa kitufe cha kwanza chenye neno linalosomeka kama all. Hapo itakuwa rahisi kabisa kupata video zetu zinapopandishwa moja kwa moja katika channel hii.
Katika mwaka wa masomo mwaka 2020/2021, HESLB ama bodi ya mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu yatoa vigezo vya kupatiwa mkopo kwa mwombaji yeyote yule kama ifuatavyo. Moja, mwombaji awe yatima na awe anatoka katika familia maskini. Hapa mwombaji anapaswa kuambatanisha vyeti ama vielezo vya vifo vilivyohakikiwa na RITA au ZCSRA kwa wale wanaotokea Zanzibar ama Tanzania visiwani. Mbili, mwombaji anaweza kuwa mlemavu na maskini, ambapo hapa anapaswa kuambatanisha cheti cha ulemavu na cheti hiki kinapaswa kuhakikiwa na kusainiwa na mganga mkuu wa wilaya DMO au mganga mkuu wa mkoa RMO. Tatu, mwombaji akiwa na wazazi maskini na walemavu, ambapo hapa anapaswa kuambatanisha vyeti vya ulemavu wa wazazi na vinapaswa viwe vimekaguliwa na kusainiwa na mkuu wa wilaya, ambapo huyu anapaswa kuwa daktari mkuu wa wilaya na daktari mkuu wa mkoa DMO kama nilivyotangulia kusema katika hatua ya pili ama kigezo cha pili. Nne, mwombaji awe anatokea kwenye familia maskini ambapo alipata ufadhili kwa elimu ya sekondari au stashahada ama diploma. Sasa hapa anapaswa kuambatanisha viambatanisho vinavyoelezea ufadhili wake katika ngazi ya elimu husika. Kama alifadhiliwa elimu ya sekondari kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne ama cha tano mpaka cha sita, anapaswa kuambatanisha. Ama kama alifadhiliwa katika masomo ya stashahada ama diploma, anapaswa kuambatanisha viambatanisho hivyo. Sasa hapa anapaswa kuwa makini, ambapo vigezo hivyo vinapaswa kuandikwa na shirika maalum linalotambulika kiserikali, sio shirika maalum ambalo hata lifahamiki nchini. Kwa hiyo baada ya kuandikiwa na shirika maalum, itapaswa lisainiwe na kuwekewa muhuri wa shirika husika. Au kama sio shirika, barua ama vielezo vingine vinapaswa viandikwe na uongozi wa kijiji, mtaa, wilaya, halmashauri ya mkoa, manispaa, jiji na kadhalika. Kwa viongozi hawa watatia muhuri wao kuonyesha kwamba wameidhinisha taarifa za ufadhili huo. Namba tano, mwombaji awe anatokea kwenye familia maskini ambayo inapata msaada kutoka serikalini, mfano katika swala zima ama msaada wa TASAF, lakini wengine wanaweza kuwa chini ya ufadhili wa SACCOS. Sasa hapa napaswa kuambatanisha vielelezo vya kwamba familia hiyo inanufaika kutokana na mfuko wa TASAF ama SACCOS. Mfano anaweza kaandika namba ya kuwa mhusika ama mnufaika wa TASAF na hivyo kuonyesha tayari kwamba yeye anatokea kwenye familia duni ambayo inahitaji msaada maalum. Kitu cha kufahamu zaidi, moja, unaweza kuwa na vigezo vyote hivi lakini usipate mkopo. Unakuta wewe umeambatanisha kila kitu kinachopaswa kuambatanishwa. Mfano labda wewe ni yatima na unatokea kwenye familia maskini, yamkini wazazi wako ni maskini, unao wote, lakini bado wanapata msaada kutoka TASAF. Lakini pia unaweza kuwa ni kilema ama hata wazazi wako wakawa vilema na hivyo kuwa maskini, lakini bado isitoshe wewe kupata mkopo. Kwa hapo ninachomaanisha ni kwamba mkopo pia ni bahati. Mbili, usimlalamikie aliyekusaidia kuomba mkopo kwamba labda yeye ndiye alimekosea na hivyo kupelekea ukose mkopo. Kama kuna details ambazo zilikosewa wakati wa kuingiza data, kuna marekebisho na wanatuma muda wa kufanya marekebisho, ambapo kama ulikosea mfano jina, watatuma majina yaliyokosewa na hivyo kukutaka ubadilishe majina na kuweka majina sahihi. Kama majina uliyoweka hayaendani na vyeti ulivyoambatanisha, pia utaombwa kubadilisha majina yako na yaweze kulandana sawia. Na pia kama ulikosea kuweka labda form 4 index number ama namba yoyote ile ya usajili wa masomo katika elimu yoyote ile ambayo umesoma, utaombwa pia kubadilisha. Sasa usimlalamikie aliyekusaidia kuomba mkopo kwamba yeye ndiye amepelekea wewe ukose mkopo. Hapana, ni kwamba bado haujaangukiwa bahati ama bado hujakidhi vigezo vya kupata mkopo. Tatu na mwisho, hakikisha hukosei majina na Namba za usajili wa ngazi za elimu zote ambazo umepitia, na hakikisha majina yanarandana kabisa kila sehemu na kulingana na jinsi yalivyohakikiwa na cheti cha kuzaliwa kupitia RITA. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Usisahau kusubscribe.